Wewe mrembo.
Wewe unafanya nini hapa? Kwenye pande hizi mbona sikuelewi?
Mimi nilikuwa nimelala tu hapa, sina pa kwenda.
Wewe kwanza cheza na begi hilo kwanza mazingira. Tulia basi wewe, oya, wewe.
Tulia kwanza, tulia. Acha mawewe. Ah, tulia, acha mawewe.
Nitakuchipa chipa sasa hivi mapanga. Usiwete, hebu angalia mali kwanza na nini.
Tulia, acha mawewe. Tulia, acha mawewe. Alafu huyu kama vipi tunaishi naye, tumaisha yenyewe mimi sielewi, si unajua mwanangu hapo.
Oya, sikiza mwanangu, wewe mitumba tunauza kesho kama kawaida.
Wewe unapenda mizunguko. Ah, ama huyu haibiki wala nini, kama vipi tunaishi naye tu, unasemaje?
Oya, sikiza sister du. Vua hizo nguo kwanza tupe loda.
Nifanyie hivyo, mimi nina matatizo, sina hata pa kwenda, naomba tu msaada wenu.
Oya, vua basi usiwete nini maseke. Oya wewe, nitakukata kichwa sasa hivi, nitakufanya kitu kibaya ambacho hutosahau katika maisha mwako. Usiwete umemve, unajua? Tunaongea na wewe.
Basi sawa, mimi nitavua, lakini nitampa mmoja mmoja.
Oh, mwanangu sikiliza mwanangu. Ama wewe afu ile ndio kwa madudu kama haya watu wanakufaga kibora ili nitakuwa namna gani? Unajua mimi muulize vizuri, mimi simueleweka hivi sasa. Mbona kirahisi?
Hivi wewe, ni kweli una ukimwi?
Ndio.
Mambo, naitwa Michelle. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Japokuwa mgongo na kichwa inaniuma sana.
Haya, poa, nisubiri kama dakika zilo. Naomba utumie hizi, zitakusaidia.
Nimefikaje fikaje hapa dadangu?
Pole sana. Kama jana nisingetokea na kuwakurupusha wale mafezuri, ungekuwa mochwari wallahi leo. Vipi, ilikuwaje usiku kama ule ukawa pale?
Ni story ndefu sana. Nitakuhadisia tu.
Hauwezi ukanihadisia hata kiufupi?
Naomba unipe muda wa kupumzika. Alafu baadaye nitakuhadisia kila kitu dadangu.
Sawa, karibu mezani, chai tayari.
Karibu sana.
Asante.
Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka kujua vipi kuhusu Gmax.
Si nilishakwambiaga kuwa Gmax ni babangu. Kwa hiyo ulikuwa unataka kujua nini zaidi hasa?
Gmax alikuwa mpenzi wangu miaka 20 iliyopita.
Sijakuelewa ama?
Sio kama hujanielewa, ila Gmax alikuwa mchumba wangu.
Kwa hiyo umekuja ili kuniambia kwamba ulishawahi kutembea na babangu, au sio?
Hapana. Lililonileta hapa sio kuanika yale nilofanya na baba yako. Ila nimekuja kushare matatizo yangu na wewe ili nijue nitapata vipi msaada.
Msaada juu ya nini?
Kama utojali na kuniamini, naomba unipe msaada. Kipindi na tafakari sehemu ya kwenda, maana sina hata pa kuishi. Kutokana na mkasa ulionikuta, nipo njia panda. Ila pia nipate muda wa kukuambia nini kilinitokea.
Ngoja nikajisaidia ili nikimaliza tuendelee na safari.
Hii atawahi kurudi tu ese.
Kaenda kukojoa, sio nakojoa na nini.
Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi.
Chana na majonzi.
Haina haja ya redio.
Ongwane. Unaonaje tukifika Dodoma tupate msosi jamani, maana mimi mwenzenu na huu uchovu wa safari najisikia kuchoka, njaa inauma ni balaa mno. Sio siri.
Upo sahihi sana jamaa wangu. Na ndio maana huwa napenda sana kuongozana safari moja na wewe.
Umeona eh?
Yaani jamaa kwenye masuala ya kula hajui kujivunga. Mimi namuunga mkono.
Du, ningewashangaa sana.
Unashangaa nini yani? Alafu unapozungumza jambo, jaribu kulizungumza kimarefu na mapana. Usiongee jambo ambalo halina maana mbeleni. Sasa ukisema kama hivyo unanishangaa, unashangaa nini labda kwa mfano nikueleweje?
Shida ni kwamba mnapenda sana kuendekeza njaa. Unaona? Ni muda gani ambao tuko safarini? Na ni bado hatujafika hata nyumbani. Na tuna mwezi mzima tuko safarini. Kwa nini mnapenda kuendekeza ya kula?
Acheni kubishana. Na wala mimi sioni sababu eti ya kubishana. Kikubwa tumsubirini dereva. Akija akifika Dodoma tumwambie atushushe ili mradi tuweze kupata chakula. Alafu wala mimi sioni hata kama kuna sababu ya kubishana. Kwa sababu kila mtu anakula kwa hela yake. Au kuna mtu hapa anamlipia mwenzie?
Hapo ndipo naposhangaa ndugu yangu. Tunatoa pesa zetu anaongea hivi. Angetoa pesa yake ingekuwaje?
Shida ya wanaume ndio hii. Jambo dogo wanaligeuza kuwa mjadala. Hivi kwa nini? Na laiti leo ningekuwa dereva mimi, mngenikoma. Breki ya kwanza Kimara.
Du, kweli wewe ni kiboko. Sasa unadhani hivi unatukomoa? Hata na wewe unajikomoa pia.
Mimi habari za kula sinaga hata appetite wala hamnazo. Nikiwa na wenzangu kama hivi, ndo yani najikuta nijilazimishe kuwa na hamu ya kula, ndo kama hivi na wasapoti.
Jamaa kwa kuchelewa kwa ajili ya mambo ya tumbo tena.
Ah, haina shida. Ila baba, tunakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Ukifika Dodoma utushushe, maana kila mtu hapa anaonyesha ana njaa sana.
Sawa sawa,
Ili mradi tuweze kupata chakula, maana amekasirika kama mbogo.
Hamna wasiwasi.
Ndio basi, karibu mamangu. Maana ubaba wenyewe mpaka hujaisha sijui.
Kuna chakula gani?
Wali.
Naona wewe unakula ndizi, hamna ndizi hapa.
Zimeisha, yule ndo wa mwisho.
Dada, tunaomba tuletee ubwabwa huo.
Ah, mimi ubwabwa.
Kuna chakula maeneo haya. Basi tazame si chakula hivi. Au tazame chakula mbele bwana, tule ugali bwana. Tule ugali ndugu yangu. Tukile chakula mbele hapo.
Tunakuja pia.
Poa basi.
Fanya haraka.
No maana nikiwa nasafiri huwa sipendi kusimama simama kula chakula kama hiki. Vyakula gani vibovu kiasi hiki? Ah!
Tatizo lako wewe unagubu sana. Unataka ulinganishe chakula cha nyumbani na cha mgawani?
Sio gubu Sasha. Unataka kuniambia kwamba hata watu wenye pesa zao wakiwa wanatoka out na wake zao wanakula vyakula vibovu kama hivi?
Sasa hapa huoni tofauti kati ya sisi nao wenye pesa? Wenye pesa uwaga waingii sehemu kama hizi tunazoingia sisi. Kwani wewe tatizo lako ni nini?
Kuumwa matumbo. Hiyo ndio wasiwasi.
Goret. Yaani yule kaka ananiangalia mpaka anajikuta anaishiwa nguvu.
Yupi nawe?
Sasa uko unaangalia wapi? Ni huyo huko nyuma yako.
Shida nini? Kaka watu kwa kuangalia kwani vibaya? Kakuangalia jicho la mahaba lile mama. Kakutunuku yule.
Sasa mimi kanijulia wapi? Wanaume bwana.
Sasha, mwanaume anavyoamua kumpenda mwanamke sio lazima amjulie wapi wala amfahamu nani amfahamu nani, hapana. Anachoangalia ni moyo wake tu. Moyo wake umekupenda wewe na anakupenda hivyo. Nyota yako hiyo mama, mwisho wa siku nimelogwa. Unaanza kutafuta waganga waliko, wachawi waliko. Bahati yako hiyo.
Jitu lenyewe lile.
Ushampenda?
Shoga makubwa.
Takuponyeza.
Vipi anikonyeze? Yaani tumeangaliana, tumekutana macho kwa macho mpaka nimeingia period.
Wewe, kwa hiyo
ngoja nikaangalie duka hapo kama itakuwa na uwezekano nikapata hizo pedi nijistiri, sawa?
Basi uwahi mapema ili tuondoke, si unajua.
Mwenzie yuko wapi? Sinakuuliza.
Uliposhiba, umeshiba sasa. Sasa hizi ndio unakuja kuniuliza habari za mwenzangu.
Acha zako bwana, hebu nijibu mwenzako yuko wapi?
Yuko huko dukani.
Sasa umepungua nini? Ungejibu tangu mapema. Akiwahi kurudi hapo mwambie tuwahi kuondoka. Sawa? Muda huu tutafika usiku.
Bora umekuja, maana hata usikae. Amekuja hapa huyo nani sijui huyo aliyekuwa anaongea habari za njanja sijui nini. Tuondoke.
Mungu wangu mimi.
Nini tatizo?
Nimesahau lile koti langu, lilikuwa na dokumenti zote za ofisini.
Koti. Ah, turudi jamani, turudi.
Wewe. Dereva geuza gari.
Ah, turudi. Geuza gari baba.
Geuza gari ile.
Sasha, unahakika kwamba uliacha hapa?
Ndiyo, mimi nimeliacha hapo.
Ni kweli hata nilipokuja kuwafahamisha kwamba tuwai, nilimkuta Goliath amekaa hapa na koti lilikuwa hapo.
Samahani, niwasaidie nini?
Muda ule tulikuwa tumekaa hapa tunapata chakula, tumesahau koti letu, sijui umeliona.
Jeusi.
Ndiyo dadangu, koti hilo hilo jeusi. Umeliona?
Nilichukua nilihifadhi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kwa msaada wako.
Asante sana.
Unaweza ukatupatia, maana tunaelekea mbali kweli, Dar es Salaam.
Samahani, kwani nyie mligawanyika kwenye safari yenu?
Hapana, unavyotuona ndivyo tulivyo, ndio hivi hivi kama unavyotuona.
Kuna mtu hapa alikuja akadai mpo naye, akadai nyie kwamba waandishi wa habari, nikampatia.